Ni watu wangu, hope mko poa. You guys are doing good. I just want to make sure that this live is clear. Can somebody please let me know that you can hear me properly? Unanipata vizuri? Are you guys hearing me? Can you hear me? Thank you and welcome to this live. Welcome to this live of today. I'm just going to wait for a few minutes, and then we can start. Yeah, I think iko clear. I think I can hear myself. And if you guys can hear me, I think iko clear. Yeah, well done. So guys, welcome to today's live video. My name is Safeguarding Officer Jeff, as usual. I'm happy to be here. Thank you guys for tuning in. Leo tu ningependa tu tuongee kidogo tu kuhusu watu kuchezea watoto. I think you guys can see our banner, and I am serious. Honestly, I am furious. If this is what is happening, honestly, this is not funny. Kama Kamacha na Albanus wanna think this is funny, it's not funny even one second. So karibuni guys. Today I'm on live together, so I may be able, hopefully, to allow some people to come through. I don't know if I'll be able to do that. Yeah. So maybe unaweza kuja tu useme what do you think. But guys, thank you for the love. Thank you for supporting Safeguarding Watoto. Tuna grow, tuna grow, imagine. Tuna grow. Tutafika 10K very soon. So I know it's very hard for this channel to grow because what we speak sometimes a lot of parents don't like to hear. What we speak sometimes a lot of families don't like to hear. Men and women. Mtu kama anajua hafanyi vile anafaa kufanya, they hardly follow us. Most of the people that watch our channel, 95% of them don't subscribe. So tafadhali wacha niwaulize kwa hiari, if you're here today na ungependa kutusupport, ungependa kuwa katika hii familia ya Safeguarding Watoto Duniani, please naomba utie subscription. Asanti sana. Pia sukuma your views. Hii kazi ya kulinda, kutunza na kuangalia watoto ni yetu kuwa pamoja. We work together. Ni lazima tusaidiane. Tusiposaidiana haitawezekana. Issues kama saizi vile zinaendelea za Albanus, Kamacha, the Albanus family, Baba Albanus, Mama Albanus, Mama Gift. Come on. They are not things ambazo zinafaa kuchezewa anyhow. So please let us discuss, let us talk, let us be cautious about some things that watu wanafanya. Usifikirie kila kitu ni mzaha, lakini for whatsoever reason, kama utacheza mchezo, kama utataka kuplay games, never ever ever play games with your children. So of course tunaelewa DNA ya Albanus and Shem, the two alleged father of baby Zawadi, Kamacha's baby, ilifanyika not long ago. And of course after hiyo DNA, it was believed that ni kama Albanus alishikwa na whatever ilimshika, na tukakuja kuambiwa baadaye kwamba ameweza kuhepa na mtoto usiku, and by the time Kamacha amke, mtoto hakuwa kwa nyumba. Of course Kamacha went into some crazy hysterical things, weird, ikawa ati amefaint mpaka pale kwa J. Yeah, so there was quite a lot of things going on there. I personally was live on that video. And as a safeguarding officer, of course, I was quite concerned with actually a mother that anahofia mtoto wake Anything can happen because of what Albanus had written in a form of a note na ikawa ni kama imemwachia Kamacha. What is surprising is that Mama Albanus since then ameweza kuwa kwa show na Jay, and Mama Albanus being the mother of Albanus amekuja akasema yeye hata hakutaka hata kujua, she was not bothered, she was not even concerned because she knew it was games. This is it, guys. Alisema jana ya kwamba she knew it was games, that these people are playing games. Hakuna kitu hapo ambayo ilikuwa inafanyika, that Albanus and Kamacha exactly knew what was going on and they were just playing mind games with people. Now, this is not funny. Kama Albanus na Kamacha, this is what you guys are doing. It's not funny one bit. Usifikirie mambo ya kucheza na mtoto. Unaweza kucheza na mtoto kama yoyo ball. A yoyo ball you can play around with it. Unaweza kuirusha any sides, juu chini. Mtoto hamwezi kufanya hivyo. This is life ya mtoto tunaongea hapa. Hatuongelelei kuhusu life ya katoto kambuzi ama katoto ka kondoo, after some few months katanona kachinjwe. No, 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 no. We are talking of a child hapa, mtoto ambaye anakuwa. And this is not kitu ambaye inafaa kuchezewa. Kama hiyo ndio ile mpango walipanga na wakafanya eti wachezea wa Kenya ama watu duniani. No. I'm today here kusema it's wrong, na kama afisa wa watoto, these people should really understand the impact ile ambayo inakuja. Kuna watu wanakuanga serious, wako tayari wanawaombea, wanaombea huyo mtoto, and then you get to know that maombi yako ilikuwa ni bure, haifai hata kuomba kwa sababu hii yote ni mpango. Of course, the concern ile ambaye Mama Albanus alikuja naye jana, alisema there's a few things Mama Albanus aliuliza. Mama Albanus aliuliza, okay, so walitoka kwa J, Albanus akakimbia na akasema sijui whatever ataenda kuchukua mtoto whatever Kamacha alisema alichukua. Kamacha shortly after that akachukua bag akawekelea kwa mgongo na akasema watu waende wamsaidie, hawajui Albanus, hajui Albanus atafanyia nini mtoto. So of course they ended up there. Hata Director J na timu yake walitoka wakaenda. It is of course believed that wakati walifika kwa nyumba Albanus was not there, but the baby was there. So mtoto alikuwa ashalala. I think ule msichana alikuwa anamwangalia, alikuwa ashafanya kazi nzuri, ameweza, mtoto alikuwa amelala. And Kamacha, sijui vile watu wanasema kama alikunywa Red Bull ama alikunywa Red Label, which is a wine, some sort of wine, whatever Kamacha alisema, mimi hata sikumbuki. Anyway, apparently alisema alilala kwa kiti, kwa sofa na akalala. Sasa wewe kuna maswali mingi sana watu wanajiuliza. Anyway, to cut the whole story, manake tushafanya hii video, unaweza kuiangalia hapo. There's a video that we did about this anyway. Inasemekana of course later then Kamacha alilala kwa kiti. Then later usiku Albanus must have come and crept into the house na akachukua mtoto na akahepa when Kamacha hakuwa anasikia. Then of course Kamacha usiku akapigia Jay simu around 4, just around before 5, akampigia simu eti akilia. So what is surprising, and this is what Mama Albanus was saying, mtu ambaye, and Jay was also saying the same thing, mtu ambaye ameamka akapata an incident, because that is an incident. Mtoto wako kuchukuliwa tu na ametolewa kwa nyumba na haujui na mtu hajakwambia ameenda na mtoto na ni usiku, that is not a small thing. Na unajua huyu mtu vile situation ilikuwa pale mbeleni, mlikuwa mmekorofishana, ameambiwa huyo sio mtoto wake, whatever nini, so anything can happen. First and foremost, kuna concern hapo za Kamacha ya kwamba Kamacha on such a particular night anaenda na analala. I would, if as a father and as a safeguarding father or a safeguarding mother or a safeguarding individual, kukiwa na kitu kama hiyo, you stay alert, you stay awake, huendi kukunywa vitu ambazo zinaweza kufanya ulale, zinaweza kukuknock out. No, hata hii Mungu akusaidie uwe unajaribu kufunga macho unalala, lakini unaamka tu kwa sababu unataka kuhakikisha mtoto ako safe. Mimi niliongea katika hiyo video, niliongea nikasema, if kama mimi safeguarding father, what I would advise on such an occasion, Kamacha angeenda nyumbani achukue mtoto aondoke, aende kwa sister yake, manake alikuwa anajua Albanus atakuja tu kwa hiyo nyumba, aende, sio alale huko. That would have been the best way. Lakini nonetheless, hata kama hakuchukua mtoto na angeenda, basi ahakikisha kwamba atakuwa macho, so ili wakati huyu jamaa atakuja, akikuja akuwe kwa macho, and akuwe na simu yake hapo, ako alert, If anything was to happen, then she can call police. Akuwe ameongelesha a few people, aseme, "Oh look, huyu jamaa akikuja kukuwa na shida nitakubuzz. Nikikubuzz tu ujue ni kubaya, ukuje. Nisipokubuzz jua tuko sawa. Nikikubuzz tu hata usiongoje nikupigie, come quickly, ni kubaya." Unaona, you put measures in place. But what Mama Albanus alisema jana kitu ambaye ni very, very, very critical, and this is what people need to understand. Na hata kama Kamacha na Albanus walikuwa wanapanga hii mpango, they were very poor in their strategy of whatever they wanted to plan. Kamacha alipigia simu je usiku, I don't know, 4:35, kampigia kamwambia haoni mtoto analia, hey, whatever, whatever, nakuja kwako tu saa hii. Then when Kamacha arrived at Jay's house, Kamacha ako na makeup, Kamacha amedress properly, amechapa luku, ako amedress proper. Kamacha ako na high heel, Kamacha ako na bag. Sasa wewe jiulize, Mama Albanus na Jay walikuwa nauliza jana, jiulize, umeamka ukapata emergency, when do you get the time to do your makeup? When do you get the time to put in, una chapa look, una put in nice dresses, you match, you look your shoes, umejipaka. No, when do you get this time? You don't get that time. If you are talking of an emergency, mtu akikuwa mgonjwa ama ukitokea kitu kama hiyo, unatoka vile uko, unatoka na night dress, unatoka na nini. What is important is the emergency that is imminent wakati huo. So definitely from what Mama Albanus was saying yesterday na Director J, also from my observation as a safeguarding officer, there was no emergency there. Kama kungekuwa na emergency, hangekuja huko kwa J around 5 whatever time alifika hapo akiwa hivyo. Mtu anakujanga ukiwa umelia, uko na kama alikuwa ametoka kulala, uko na sleepies, ile kitu wanaitwa wanaitaka matongo, unaita nini kwa Kiswahili? The things, the sleepies that comes into your eyes, hizo uko nazo, but maybe una uderere, umelala usiku kama ni mtu wa whatever things, but you don't come there washed, showered, nice dress, packaged, and then unakuja hapo unaanza kujiangusha angusha hapo chini, unasema, "Oh, whatever, whatever." It's not right. Guys, Kamacha and Albanus, if you happen to see this video, please know Mungu hawajawapatia mtoto, because, and I'm saying this from the fact that I want to believe maybe Albanus is still saying or alleging that he wants to remain in the life of Baby Zawadi because DNA did prove that he's not the father. But like kama vile tulisema, being a father does not mean that you have to be the biological father of the child. No, being a father is a different thing altogether. So if you guys happen and you want to continue to be parents of huyu mtoto, you cannot do such a thing. Hamwezi kuchukua mtoto mwanze kuwa mnatafuta fame na yeye, mnachezea people around the world mind games. Wherever you have orchestrated this thing, oh, we chukua mtoto, hepa, do this, enda ukae hivi. Probably they exactly, Mama Albanus was saying they exactly know where they are. So the other question, of course, to according to Director J, Director J, of course, alichukua Kamacha, wakaenda hospitalini, whatever it was, kwenda sijui kuangalia mtoto. Anyway, guys, by the way, hebu tieni hapo chini. Sijui kama hata huyu mtoto amepatikana ama hajapatikana. I'm not updated. I've been kind of busy kiasi with other works. But to my understanding, kama angekuwa amepatikana, I don't know, maybe Director J angekuwa ameupdate or maybe he's behind, haja update. So kama kuna mtu ako na any recent news, kama huyu mtoto anajulikana ako wapi, then please update us so that we be aware. But whatever the case, tunajua Albanus aliandika another message, akaandikia John, akaambia John aambie mama yake, oh, iko hivi na hivi na hivi, all this silliness. But alisema mtoto ako sawa. So he is with the child and the child is safe. Of course, everybody's concern was the state of how Albanus was when he left Jay's place after the DNA results. So hiyo tu ndio ilikuwa watu wanahofia, hey, anaweza kwenda huko akue kichwa yake imeenda kombo, whatever, ameshikwa na hii shida ya kusikia yeye sio mtoto. Of course, we know this guy has heavily invested in Kamacha, and that is why I think he's having a lot of pain. So definitely imekuwa shida kwake, of course, because kupoteza a few millions is not a joke, guys. It's not a joke. So he He definitely ana feel, and I can feel for him because that's not some small pesa, you know. So but hakuna reason ambaye inaweza sema asikuwe na mtoto. Anaweza kufanya hivyo. Let me guys quickly see. I think I can see the comments are coming through. Let me just see what you guys are saying, just in case naweza kuwa huyu mtoto amepatikana. Yeah, Joyce anasema, "Hello Jeff and entire fans. Kamacha playing with people's mind." I think that is what exactly kila mtu Joyce anasema. Huyu dem anachezea watu, anachezea watu, wanachezea watu. She's always known how to play games and real game changer. Mungu abariki na alinde Zawadi. Njuguna Kadhoni anasema Albanus anafaa kuchukuliwa hatua kali sana. Of course, this is not a joke. This is serious and this is playing with a child. And life ya mtoto ni lazima iangaliwe na ni lazima ihifadhiwe. Huwezi kucheza mind games na mtoto. It's not acceptable. So definitely this is an issue that needs to be taken very seriously and the authorities need to deal with it. Because hawezi kuchukua mtoto uanze kusema amepotea, ameibiwa, unaenda kuripoti, especially if they also went to the police, kama vile je alisema waliwapeleka polisi and whatever. You can't waste police time. Kuna police have a lot of things that they need to do. So you cannot be wasting police time uko eti uko huko kwa unaandikisha OB, unaandikisha nini eti mtoto when you know exactly that you are playing mind games. Uh-uh. Uh-uh. So Caroline anasema J said hatashughulika cause Kamacha hajaripot this, like yeye ndiye anashughulika. There is more to meet the eyes. This should be abused and should be reported as soon as possible. So that is actually quite concerning because of course ninge expect mtu Kamacha yeye akiwa baba mama mtoto as a report hii kitu the first, na ndio mimi nilisema hata kabla yeye hakuwa anafaa kupigia je. Ukishikwa, watu wangu, mimi nawaambia as a safeguarding officer, the protocol vile iko, ukipatwa na kitu kama hiyo, shida yoyote ya mtu vulnerable, hata sio watoto peke yake, mtu yote vulnerable ama mtoto, you don't start calling your mother or your friend. Of course, unless kuna, you have to weigh things. Kama unaweza kufikiria mtoto ameenda kwa mama yako, so you don't straight away go and call the police or start reporting to children's services and all that if you know there is very high possibility mtoto ako kwa mama. But we are talking of a situation kama hii ilipatikana hapa between Albanus, John, akina Shem na Kamacha. So of course we knew there was quite high tension hapo imetokea, na ikawa sasa mpaka kumekuwa na fujo na ghasia na nini. So that is tunaongea issue kama hiyo. So kitu ya kwanza unafanya sio uanze kupigia mtu ambaye unafikiria kama je vile Kamacha alikuwa anafanya. No, you call the police. You report this issue to children's services. That is what you do. So hao watu wengine, mafamilia, marafiki na nini, you start checking with them later. Ukishakuwa umereport, afadhali ureport issue ikuwe mtoto ako kwa anti yako, lakini wewe umesha report issue. Kwa sababu gani? Unaweza kudelay 20 minutes. Hiyo 20 minutes ikuwe ndio ilikuwa opportunity ya huyo mtoto kuishi na kuondoka. You understand? So it's critical, time is of essence katika kureport issues za watoto. Usione mtoto anachezewa ama anashikwa kijinsia ama ananyanyaswa ama anachapwa vibaya, na wewe unasema, "Oh, amechapwa leo ndio siku ya leo, leo ndio siku ya kwanza," ama hajafiki, sio wiki, siku moja, siku ya pili. So nikiona hii kitu inaendelea nitareport. You do that immediately because you don't know. Huyo mtoto inaweza kuwa hiyo siku tu ungeripoti ndio ungemsaidia na awe maisha yake imeondolewa katika hatari. Otherwise the next time hiyo nini abuse inaweza kuhappen agongwe pahali, that's it, na ameondoka duniani. So guys, let's take this thing serious. So my surprise, Mama Albanus alisema hata kushughulika, hata hakufanya kitu because alijua hii tu ni games.
Kamacha anacheza na Albanus. So hii issue kusikia ya kwamba eti nani Kamacha hajaripoti kwa polisi is of concern, because why would she not report this to the police kama anajua kweli hii issue ni serious, na kama anajua hajui where mtoto yuko. Another thing mimi pia ningependa kuuliza Director J, kama sijui unaweza kuwa una watch hii video, najua wewe ni you are busy man, but maybe umepata ripoti ya huyu dem amekujulisha, because of course kama sasa ni siku ya ngapi leo na hakuna kitu amesema, so huwezi kuwa eti haujui mtoto wako pahali na unanyamaza tu na hujasema kitu. No. So definitely inaonekana kuna games zinaendelea hapa, and the games are not funny at all if they thinking it ni funny. So Rosalia anasema huyu Kamacha kichwa chake hakiko timamu. She should have come with matongo tongo, not makeup and kujirembesha. Indeed, Rosalia, it is true. Hauwezi kuwa uko na umeshikwa, umepigwa wakati mtoto wako wa kitu. Unajua hapa tunaongea kuhusu mama ambaye amebeba mimba miezi 9, ambaye alienda kwa hospitali ya kazaa. Hapa tunaongea kuhusu wakina mama ambaye wanajua uchungu wa mwana. Unaongea sio eti mtoto ulienda ukachukua kwa supermarket kama vile tunachukua mkate. Ni mtoto ambaye ulilea miezi 9. A lot of ladies go through very difficult times to have a child in their own hands. A lot of them suffer months from the first month to the ninth month, they suffer. A lot of them are admitted to the hospital. They are given bed rest because ya mimba haikusettle, nini imekuwa depending on everybody's afya na nini zake. So and then hapa unakuja kuongea eti umechukua eti sasa ureport huyu mtoto. Hey, no, this is wrong. And that's why tunasema Kamacha, agree na wewe hapo Rosalia, no, it's just not on. So Joyce anaendelea kusema sijui mbona huyu kijana mpaka lini anataka kutesa familia yake hata baada ya kutoa kujua mtoto sio wake. Still, oops, still resisting, yet he has his own biological children. What is the problem? Because I don't understand. Well, to be honest, Joyce, sio wewe peke yako, ni kila mtu understand. Because unataka huyu jamaa ako na goat wife, Mama Gift, a good woman, a woman that is not problematic, the wife of his youth. Mama Gift walipatana na huyu jamaa akiwa ngo hana, alikuwa hana kitu. They have worked together. God has blessed the works of their hand. Mpaka wakapata hizo milioni ulikuwa unasikia walikuwa wanapatia Kamacha, akajengea mama yake Uganda na asomeshe sister yake university. Hizo pesa Mama Gift wametengeneza na Baba Gift. Lakini wakati pesa ilikuja, Baba Gift of course akadecide side chicks ni better kuliko goat wife. So hakuna mtu hii kitu inasumbua kila mtu. A problem that definitely wanasema Albanus kuna, of course tunajua stories za Mercy. Mercy naye pia alikuja kwa scene akasema washapeleka Kamacha kwa waganga everywhere. But this Mercy also, hey, hata huyu Mercy kuna issues ambazo hazieleweki zake. Mara alikuwa ameambia watu ya kwamba ako sure mtoto ni wa Shem because walikuwa na Shem, na wakati walikuwa na Shem sijui kama alikuwa, of course hata yeye mwenyewe eti apparently alikuwa anataka, I don't know kama alikuwa anataka Shem ama alikuwa anasema mbeleni alikuwa anataka Albanus. So I don't know kama hata yeye pia alikuwa anataka Shem. But alikuja pale na akasema mtoto ni wa Shem. Yeye she's almost guaranteed mtoto ni wa Shem. Of course the DNA said otherwise. So huyu Mercy, although alishasema washatembeza Kamacha everywhere in Kenya, Uganda, sijui Tanzania, wakatafute waganga ili waweze kukula pesa za the Albanus, which of course Kamacha succeeded. But anyway, the concern that we now have is that if Kamacha and Albanus are using Baby Zawadi as a yo-yo ball to try and keep themselves relevant, wajipatie celebrity status, wajulikane, hey, these are the guys that are trending. It's not funny. Kamacha and Albanus, shame on you, because mtoto si wa hivyo. And to be honest, if you continue with this kind of behavior, that child need to be removed From your house, because you cannot be good parents na mkuwe mnafanya mambo kama hayo. Kazi ya wazazi, good parents are to take care of the child, are to protect the child, are to keep the child safe, not to put a child at any sort of harm whatsoever. Unaona? Na saizi kuchukua mtoto mnamficha, mnasema hivyo. Ah ah. No. So it is wrong. Mmepoteza wakati wa a lot of Kenyans, and this we are saying hoping that we are correct, and it looks like most likely we are actually correct, because ukiangalia kila kitu inashikana. Kamacha, from what people are saying, hajaripoti kwa polisi, na kama mtoto wake pia angekuwa hajui saizi yako wapi, ama hawasiliani na Albanus, ama hajui mtoto wako wapi, angekuwa asharipoti kwa polisi. Hii si kitu ya mchezo. Okay, Kamacha mbona haja hata pigia basi je ama julisha watu wako, okay, sasa nimeweza kupatana na Albanus. Albanus ndiye mtoto wako wapi? Nimeenda kuchukua mtoto. Kwani ni wapi huku anaweza kujificha? It is said or alleged that I think ule mtu alikujaribu kufuata kama nani na je walimpigia simu wakamfuata wakamfuata mpaka simu signal ikapotelea pale fulani. So anyway, my concern right now as a safeguarding officer is that we have these two individuals that are thinking it is funny or it's okay to play games with mtoto. It is not funny at all. It is not acceptable. Kamacha can say whatever he anataka kusema, eti DNA ni wrong, imekuwa doctored. Yeah, pamoja na Albanus, they can say that. But if truly that DNA was genuine, he's not, Kamacha knows. Na Kamacha yeye anajua hivi. Kamacha knows exactly who the father of the child is. Kamacha knows. Kamacha anajua kama ni ule mtu wa sijui mzee wa Busia, watu wanasema, mimi hata I don't know that mzee wa Busia. But Kamacha knows kama huyo mzee wa Busia ndio baba ya mtoto. Ama hata anaweza kuwa sio huyo. Ukiwa side chick, watu wangu, when you are side chick, sorry, and women, please, I'm not being rude, but you sleep all over the place. When you are a side chick, you are trying to get as much money as you can from different type of men. So unaweza kulala na wanaume tano ama 10 siku moja because your nia yako is about the money. Tumeona hizi, well, by the way guys, I'm going to bring some more hizi vitu ndio muone, msifikirie tu ni Kamacha peke yake. Hata Masi, hata yeye alikuwa ni side chick huko. Maanake wakati Masi alikuwa anataka nani? Wakati Masi alikuwa anataka Albanus, si walikuwa kwa club wanampata Albanus kwa club wakiwa na Kamacha. Na Masi yeye mwenyewe ndiye nasema from her story alituambia yeye ndiye alikuwa anajaribu kurusha mistari kwa Albanus. She didn't know how the game changed na Kamacha akawa amemgeuka na amechukua Albanus. Kwa hivyo hata Masi ni side chick. Of course we get to understand nowadays amesema ameokoka, ameweza kumpata Mungu. That's our prayer and we hope that is the truth because God is the only way out. Story kama hiyo ya kuwa hivyo. But hizi vitu za side chick nitawaletea a few muweze kuona side chicks will never help anybody. Nimekuwa nikiimba, nikiongea, hata nikilala I say these things. Side chicks will never help any man. Sio kujenga familia yako, sio akuwe second wife ama third wife, sio kusaidia kibiashara. Side chick, all they want is unawapatia kadi, wanaweka kwa cash point, wanachukua, wakizichukua, wakiona sasa zimeisha, nasemanga they will do this, watapepea kama birds because they will never be with a broke person. Kazi ya side chick ni kutafuta pesa, kukula raha, lifestyle ingine ambayo ni high, high life. Kama wewe hauwezi kuprovide hiyo, why would they wanna be with you? No, because hawananga nia ya kuwa wife. Ukijaribu kumpromote akuwe wife, they don't want it because soon as akikuwa wife, utamweka kwa shamba, utampatia nyumba, atapata mimba, aanze kuzaa, hataki kuzaa rarely, unless aone miaka yake imezidi na yeye kuwe always anatakaga mtoto, so anaweza kuzaa mtoto mmoja ama wawili, but how hiyo itamsumbua because a lot of time side chicks, of course, they have money because they are sleeping with these men that have got money, and these men are willing to sell their shambas, they are willing to sell their cars, they are willing to draw the millions from their bank. Kama akina Albanus, Baba Albanus na Albanus walitoa 8 million, and from that almost 6.5 million went to Kamacha. That is, hizo ni mapepo na mapawa ambazo zinafanya watu wapagawe. Mnakuwa mnaenda kutoa pesa kama hizo kwa bank And then mnapatia side chick, mnaenda kumjengea kwao, mnanunua shamba. Ai. No. So watu wangu, Kamacha and Albanus, kama nyinyi game yenu ni mchezee watu, watu wanawaombea, watu wanawafikiria, watu they are spending instead of doing other things, they are praying for you, they are praying for your child. When you know you are playing games. Taki, as a man of God, I don't want to put bad words because wacha niache kusema because it can be. So mimi nawaombea tu mshike akili timamu, because definitely if that is what you guys have done, hamna akili timamu, because you cannot play with a child. So anyway, guys, nashukuru sana. What do you guys think about this issue? Definitely the comments are coming quite yeah, naona Masi hapo anasema Kamacha alisema mtoto ni wa boma siku ya DNA. So yeah, it's quite a lot of Evelyn Chepkoril anasema Kamacha needs to be reported as soon as possible. Of course, kila mtu ako na concern na worries. Let me see, guys, if I'm able to bring somebody live, kama kuna mtu angependa kukuja kwa live. Tu, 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 tu. Right. Let me see if I can pin this here. I'm trying to pin this live link. Najaribu kufanya hii live link. Nione if I'm able to do this live link so that I can invite guests to come through. I hope I have not muted you because I saw something like mute. Or have I muted you guys? No, I don't think I have. Right. It's very difficult. You literally to bring somebody live inaonekana you need to do that before. You need to have the links before and pin the link before you actually come live. Otherwise, once ukikuwa kwa live, becomes a bit difficult. Top chats can come to the chats, but yeah, inakuwa hard. Right. Ningependa kuleta a few people live, but inaonekana ni kama I'm not able to add the link now there. So unfortunately, hatuwezi kukuja live hapo. I would have wanted to. Let me see if I can do that. I don't think I can do that from another phone. Yeah, so what do you guys think? Please tafadhali tieni hapo your comments, what do you think about what is happening there? Na vile mnaona watu wana behave. So I think hapa ninaweza ninaiona. Ti, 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 ti. Asi Tebra Makuna unasema Kamacha is worthy. Kamacha is worthy to be someone's wife. I think hapa Tebra ulikuwa unataka kusema Kamacha is not worthy, lakini ukasema worthy. So tuna understand Kamacha is not worthy to be someone's Somebody's wife. Otherwise she's a destructive woman. She's not worthy of baby Zawadi. Well, to be honest, kama hizi ndizo zile tabia ako nazo, inakuwa shida, inakuwa shida because then you wonder why mtu anaweza kufikiria namna gani. How do you then unaweza kufikiria sasa huyu unaweza kudeal naye namna gani ama akue wife namna gani? Anyway, guys, continue to mtie your comments hapo tusikie vile mnasema. Sadly ningependa tu kulete mtu live, but once again I forgot to pin this. I should have pinned this on my message kabla niingie live. But anyway, so watu wangu tafadhalini, hizi issues zikifika, kama kuna kitu mtu ambaye anataka, if you want to be a social media influencer, please be kuwa social media influencer, that's fine, but make sure you maintain vile tunasema mambo ya watoto. Usitake kukuja kuwa fame, una clout chase. I wouldn't really say this is exactly what is happening with Albanus because I don't think Albanus and Kamacha are on any social media platform. I don't think they are on Facebook. They are not on TikTok. They are not on YouTube. So, but whatever they are doing is not right. Not unless wanajitengenezea platform. I know Kamacha is a business lady, anasemanga anauzanga sijui ice cream, sijui whatever. And of course, Albanus has got his own businesses. So I don't know if they are trying to look for clients through this type of behavior, but whatever they are doing is not right. Tafadhalini. So ni lazima tuchukue hatua za kuweka watoto kwanza. Think about your children first before you start doing some things. Wekelea mtoto pale juu kwanza. The other day mimi nilisema hata kabla hujaondoka nyumbani, fikiria unaacha mtoto na nani? Mtoto ako na chakula, ako na nguo, utarudi saa ngapi? Kama mtoto ako kwa daycare, anakaa huko saa ngapi? Je, what if ukitoka uchelewe, uko na plan B, nani anazichukua huyu mtoto? Anaweza kuendelea kukaa huko kwa daycare? Wanafunga saa ngapi? All these are things that you must put in place before you actually leave. Watoto jua wamevaa nini, wanakula nini. Mtoto kama unasikia ako na homa, mtoto kama anajaribu kukuongelesha. This is another topic tutakuja kuongea very soon. Kuna wazazi ambaye watoto wao ni wakubwa kiasi, wanaweza kuongea, wanafanya nini. Mtoto anajaribu kukuongelesha, lakini wewe humpatii time. You don't know what this child is trying to tell you. Maybe this child is trying to tell you amekuwa akisuffer bullying shuleni, ama kuna mtu amekuwa akimguzaguza, kuna mtu amekuwa akimshikashika kwa njia ambayo haifai, lakini wewe haupatii mtoto time. It's very important tuweke watoto mbele. Hebu imagine wewe mtu wangu, kama wewe your dad ama your mom wange decide, "Pff, huyu hakuna, ni bure kabisa," leo ungekuwa hapa, mimi singekuwa hapa. So watu wangu, tuweke watoto mbele, tuwapatie what, especially kama uliomba Mungu akupatie watoto na akakupatia, please put them first. It is not many years, roughly about 18 20 years, mtoto akuwa ameondoka, and that is of course ni mtoto ambaye ako sawa. Lakini kama mtoto ni mlemavu, kuna wengine ambaye hata in their adults you still have to take care of them because of their needs. But what we are saying, tafadhali wacha tuangalie watoto. So really I would have wanted somebody to come through. I think naona mtu akisema hapo ni muinvite. Yes. Let me the only way I can invite somebody through WhatsApp ni lazima nikuwe na WhatsApp yako ndio niweze kukutumia link kwa WhatsApp yako and then you come through here. But if I had remembered to pin hiyo link hapo kwa message yangu kwa description, ungekuwa tu una click hapo alafu inakuja kwa screen yangu. So but for now kwa WhatsApp you must be in my contact ili niweze kukutumia hiyo link kwa WhatsApp, and I would not advise mtu atume simu yake hapa kwa screen because this is a live public, unless your phone is for work. If it is your personal phone, it's of concern. But also hata ukituma hapo, Itabidi then I have to, by the time nikusave ndio nikupate kwa WhatsApp ndio nikutumie link, I can't do that on a live. But definitely the idea would have been for me to pin the link, na nimejaribu saizi kuipin, nimeona kama it is not possible. Caroline anauliza Kamacha to have ID ya Kenya, it's illegal. You cannot have two IDs. It's like either alichukua na ID ya Baba Albanus au Mama John. Kama parents, she should be charged with a lot of things. No permit of being in Kenya. Well, Caroline, watu wanga wana do a lot of things. We don't know the particulars of how she ended up having a Kenyan ID because niliona actually alisema hiyo ID alishaonyeshana hiyo ID. Yes, it is a Kenyan ID. So, but we don't know the circumstances surrounding how she got that. So I think unaweza kupata and you don't know, hatujui kama Kenya of course ina allow dual citizenship. So you can have nini ya another country. So Kenya does allow dual citizenship katika our constitution. So but either way, hata kama haingekuwa imeallow, hatungejua kama ali renounce the Ugandan citizenship and then she is now Kenyan. We wouldn't know. Hata kama mtu akirenounce citizenship ya kama sani ya Uganda, doesn't mean that she cannot go back to Uganda because she was there in December, na alikuwa ameacha mtoto. So that is why tunasema watu wangu, hii mambo is not one of the best, na maombi yangu ni ya kwamba I pray that they are not using this baby kama mchezo ama kwa njia ya kutafuta fame ama kutafuta biashara ama kujiweka into a place that maybe, I don't know, watu wangu wanatafuta fame na njia nyingi sana. Could it be that they are trying to play all this and then they can open their Facebook account or their YouTube account or their TikTok account, and because of the hype, then they will have or attract a lot of followers very quickly? I don't know. Hatujui mipango ya Albanus na mipango ya Kamacha ni gani. I don't think anybody right now actually understands those two because kama mama yao wenyewe, mama yao, Mama Albanus hawaelewi and hao Baba Albanus hawaelewi, and those are the people that are quite close to these people. Who are we? Tutaweza kuelewa namna gani? Director J pia hawaelewi, na Director J ana spend a lot of time with these people, when they are doing all these interviews and stories. So anyway, guys, nashukuru sana. Thank you so much for the love. Nashukuru sana sana sana. There is a lot, quite a lot ningependa tuongee katika lives, mambo hii ya watoto and how to support children, also how to support family with children with special needs, but zaidi ya yote pia mambo ya familia. We are trusting God that we are going to start bringing family issues katika safeguarding watoto, because hizi mambo zote ukijaribu kwenda kuziangalia saa hizi zinatokea because of family. Kwani what went wrong with the Albanus? Why? Why did all this start to happen? Kuna maswali ambao watu wanafaa kuanza kuyajibu. And tunajua tunampenda sana Mama Gift, tunampenda a lot, millions of people love Mama Gift. Tunapenda Mama Gift. But what happened in Albanus? What happened? Why did he all of a sudden start going kwa club ndio wapatane na Kamacha na huyo alikuwa anaitwa nani huyo mwingine alikuwa na Kamacha kwa club kupatana na Albanus? Mercy. How did Albanus end up kwa club anakunywa mpaka anaanza kucheat? Kuna mlango ilifunguliwa, Mama Gift. What happened? We know that is a woman of prayer, and najua shetani anaweza kuingililia kila marriage, but saa zingine we need to look and look at things that probably happens within marriages. Najua things are never the same again wakati watu wanaoana, mnakuanga fresh nini, but the minute mtoto mmoja, wawili, 2, 5, 10, 15 years ishaenda, mshafanya biashara, you guys are now no longer young as you used to be.
Things change, and therefore a lot of people sometimes can change, both men and women. And therefore hatuwezi kusema eti tuegeze tu tuseme, "Oh, huyu alifanya makosa." But right now, of course, we know the woman of God. Na by the way, Mama Gift, tungependa kuongea na wewe tuweze kujua how you are, possibly kama ungependa kuja on a live, tukue live together, tungependa. There's some few questions, of course, ungependa kukuuliza sisi kama SAFEGUARDING WATOTO, vile umekuwa ukipatiwa baraka na Mungu. One thing that I give you credit is that you've kept your children out of the social media, and that must continue. That must continue. One of the things that ungefanyanga tafadhalini ni keep your children out of social media. Keep, because soon as they come, inakuwa shida. I think, I don't know, today I want to do another video about my sister, a lady that has been very influential, naitwa, wacha niache kumention jina so that you can see later, by God's grace. But what I'm saying is watoto kuwaweka kwa social media ni shida, ni shida straight away, because wakishaingia pale wanaweza kuwa trolled, wanaweza kuwa bullied. Online bullying is real. Kama you guys have not noticed, online bullying is real. It's so real that ina destroy a lot of young people, even adults. So it's very important mtu ukikuwa uko huko, you be ujue who you are and what you are doing and how you can deal with situation and how you can handle things, right? So well done you, Mama Gift, for keeping those children away from the social media. That's wisdom right there. But anyway, yeah, so hata kama ni kuongea outside camera, it doesn't have to be recorded, because sometimes for us, SAFEGUARDING WATOTO is not about the views, it's not about publicizing things. It's just sometimes to just support families and make sure that the children are safe and the children are being taken care of. We know you're doing that. But sometimes just speak to somebody and somebody can reassure you and tell you, "Well done, you are doing good," because you may not right now be getting that from your husband. Because to my understanding, hata vile Mama Albanus alikuwa anasema, that guy does not take care of Gifts or Irene, hawa watoto wake ambaye amezaa na Mama Gift. He doesn't take care of them. So there is a need for you to be reassured, for you to be encouraged, for you to be supported. And hata kama sio pesa, saa zingine kuwa just a word of encouragement will take you far. So yeah, please consider that. And of course, I know you can respond here, ama you can, our emails are there, safeguardingwatoto@gmail.com. Pia tunaweza kupatia namba ya simu if you want. And like tunasemanga ya kwamba if anybody wants to grace our platform, if you want to come and share your story with us, as long as it's not something that is going to cause any harm to a child, because that is our number one priority. Ama anybody that is vulnerable, then definitely our platform is available. And right now, kama vile nilikuwa nasema, we can actually go live together. Tunaweza kuondoka live, vile nilikuja live hapa, tunaweza kuwa live pamoja, tuondoke pamoja, ama ni add live na naweza kutoa guest mmoja nichukue mwingine, but I needed to have added the link. I think Valerie has been trying to tell me some things. Let me check what she's been saying. Yeah, lazima we invite mtu through WhatsApp. Yeah, correct. Yeah, ndiposa aweze kupata hiyo link. Yeah, this is it. That's true, Joyce. What I was saying that manake ile simu natumia ndio hiyo hapa. It's very difficult. Sina hiyo opportunity ya kulink. Niko naye kwa my clipboard, but I'm not able to get the text so that I can pin it there. That's the problem. I needed to have done that before I actually came live, but unfortunately I didn't do that. So, but anyway, yeah, natumai ya kwamba next time nikikuja live nitakuwa nimefanya hivyo. I'll always make sure that I do that. Hata kama hakuna mtu atakuja kuingia kwa live, at least itakuwa hapo so that opportunities are open. Mtu akitaka kuingia anaweza kuingia. So watu wangu, yes, personally I'm disappointed with Kamacha and Albanus. If that is what they have done, please guys, shame on you.
Because that is not parenting. Hiyo sio parenting. Hiyo ni nyinyi kuchezea watu na kutaka, I don't know what kind of fame you are trying to reach, because you're not even on any social media platform. So sielewi na mimi nashangaa, nimeshindwa kuelewa what is it that you are looking for, because kama mngekuwa kwa Facebook, mngekuwa kwa YouTube, mngekuwa kwa TikTok, then tungesema you are trying to get views, you are trying to get more subscribers or followers, but you guys are not. So what is this that you are trying to achieve? Kuchezea watu akili. People have a lot of things to do. Tafadhali, we don't need to be praying prayers za upuzi. No, we have a lot of things. We have families that we need to pray for. We have children that we need to support, to pray for, to look after, to put plans and measures and meetings in place to see that they are supported. So hii yenyu ya kuja kujua mnacheza games. No, no. Na sio mimi peke yangu imenikasirisha. If that is actually what is happening, imekasirisha a lot of people. So my prayer is that eventually when you guys come back to your senses, mtatafuta. But Director J pia watu kama hawa deal na wao because honestly, brand True KTV, it's a critical brand. It's a very good brand. And I think it's important watu waache kuichezea. Otherwise, yeah, you guys are doing a good job to support families here and there. Of course, jana tumeweza kuona pia Bella ameweza kuja katika interview pale na Nasra, bibi ya Paul. Na of course, from our understanding is that Paul has completely continued to cut ties with watoto. Hajawahi saidia watoto hata tangu ile video ya kwanza je alete ya Nasra. So Nasra bado ana remain kule Mukuru kwa Njenga, mliweza kuona jana. She's definitely languishing in poverty. What else? Huyu jamaa according to vile Syombua alisema hapo jana, Syombua alisema bado wanaishi na yeye, but it's like I see they are not a family anymore. But Nasra bado ako kule, hata soda hawezi afford. Watu wangu, sio eti Nasra hangependa kupatia Bella na Syombua drink. No, she just doesn't have it. Hana. Waliondoka pale Nasra na the two ladies wakaondoka kwa nyumba, akaenda. I mean, ukitoka tu kwa nyumba una jump kwa hizo takataka. So of course it's not the best place to bring children out, but it is what it is. Kuna pia watu wanaishi pale, but what I'm saying is it's wrong for a man like Paul to be living large. Anaishi large. Anaishi kwa nyumba ambayo wamejenga na Syombua. Anaendesha gari. To our understanding is that he's now a big business person. Hilo ni mtu anafanya wa contracts nini, na watoto wake they are languishing in poverty. Ako mpaka na mtoto ambaye ni mlemavu na hasaidii. This guy needs to be dealt with. And to be honest, I've been trying to get in touch with anyway, let me not say so that I'm not, sio vizuri kusema so because then it's not right for safety of everything. Yeah, so Paul, tafadhali, if you ever listen or you hear or you get to know this message, get to know that wewe ulizalisha Nasra and it doesn't matter kama sasa umekataa Uislamu, sasa wewe unataka kujiita Mkristo. It doesn't matter. Nasra remains your wife and you must take care of those children. Na especially kama uko na mtoto ambaye ni mlemavu na unamwachilia, unafaa ushindwe kabisa because that's a shame and you shouldn't call yourself a man if actually that is what you are doing. Especially hata kama mtoto ni ako na needs, ni disabled na bado una hausaidii. Anyway, hata wachana na mtoto disabled. Kama uko na watoto wote, wote ni watoto. It doesn't matter, you must support them. Yes, uliwawekea biashara, I don't know, ya shilingi sijui ni elfu ngapi, whatever it is, I don't know. Lakini Nasra alikuambia vizuri sana, the biashara burnt down. She didn't collect even one single item from there. Jana wakiwa na Syombua na Bella hapo, walionyeshana the place ambaye hiyo biashara ilichomeka. That was over a year ago. Where they used to live, wewe Paul ulikuwa unajua, they moved there a year ago. Since then hujawahi kuongea na wao. Kwani why would you think it's okay for you uzalisha watoto alafu uwaache watupe? Paul, the same thing goes to Ezekiel.
Ezekiel, Pastor Ezekiel tumemwona juzi. I think the last time tulimuona na Rose ni pale kwa hospitali wakati alikataa kulipa bill, akasema alichangia 10K. So hiyo ingine 67 Rose ajipange na watu wao. Rose, unaweza kataa kusaidia Rose, Pastor Ezekiel, because Rose anaweza kataa kuwa bibi yako anymore. She has every right. But watoto Ezekiel ni wako, regardless of whether wako na Rose ama wako kwao, ni lazima usaidie watoto. You brought them here on earth, you fathered them, you must take care of them. And if not, the law will catch up with you. Ni hayo tu. Ezekiel, wazazi kama hawa akina Ezekiel, akina Paul, no, they are disgrace to men. Mnaibisha wanaume because why would you want to not support your own child? Umezaa, wachana na mama yake. Mama yake kama ameshapata watu wengine ama hataki wanaume ama amedecide sasa amechoka na marriage ama na relationship, wachana naye, but watoto they remain yours. Co-parenting does work. Tuja chukua watoto wapeleke out, wapeleke wakakule pizza, wapeleke park, enda nao Giraffe Center, enda kwa mall, to rivers, wapeleke wakafanye different, better swimming na wao. Take care of your own children, right? It's important. If you brought them here hapa duniani, please take care of them. Usiwaachilie until they are adults. Nasema they are still your responsibility. And for whatever reason, if there happen to be a child that is in need, then they must be taken care of non-stop, kwa sababu wako na need. Period. End of it. So anyway, it's wrong for us to be behaving as such kama wanaume. And we are not many that are doing that. It's just a few of us that are doing that. Tuna hiyo tabia mbaya. Tunataka tu ku drop seeds everywhere. But actually to take care of that seed, tunakataa. Lakini tukikataa tutalazimishwa because sasa sheria inasema ni lazima we do that. Watu wangu, thank you very much. Tafadhali wacha niwaombe live, saizi live live. Please, kama hujaweza kusubscribe, naomba tafadhali. Let us subscribe. Naomba tu subscribe. Share our this video, share our platform, share this our link to your friends, to a few colleagues. Kama uko na familia ambazo unajua wako na mambo wangependa kujua ya watoto. Our website has almost now over 300 videos. 95% of them, they're about families, they're about children. There's a lot of things tuna teach hapo, and we are continuing to teach. You are going to benefit a lot from our website. You're going to uliza via mambo, ask for things. Yeah. So tafadhalini, please subscribe if you haven't. Share, bado pia tia comment zako. Guys, thank you very much for gracing this live. I think at one point tulifika karibu 50, so I don't take that for granted. I really appreciate you. And I know we are going to meet very soon in another video. And definitely, tunaendelea kuombea these families, not only the Albanus, but families around the world. Tunaendelea kuombea, especially wale ambao wako katika crisis. Tunaombea ili Mungu afungulie milango. Otherwise, guys, thank you very much. I humbly request to log off, and you guys stay blessed. And I'll see you soon in another live or in another prayer or in another video. Mmebarikiwa.